Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, hii hoja ya migogoro ya ardhi hapa Dodoma imeshasemwa muda mrefu, na wewe umeeleza hapa utayari wako wa kuifanyia kazi. Mimi sasa badala ya kuliacha wazi, kwa sababu limeachwa wazi kwa muda mrefu, kwa hivyo hatujui litaenda mpaka lini, kwa sababu taarifa tena ya kamati kama hii tutaipata mwaka ujao, inshallah Mwenyezi Mungu atuweke, tutaipata mwakani mwezi kama huu ama mwezi Januari. Kwa hivyo nafikiri ukipewa kipindi hiki, taarifa ijayo ya kamati ije na sio ije na mapendekezo na mawazo, ije na maamuzi ambayo serikali imefikia kuhusu migogoro hii. Wale wanaopaswa kulipwa tuje tusikie hapa, halmashauri ya jiji la Dodoma limewalipa hao watu. Wale ambao malipo yao hayana shida na wameonewa na ni wazi na ni dhahiri, walipwe fedha zao. Muda unavyoendelea kuwa mrefu, mgogoro unazidi kuwa mkubwa sana, alafu baadaye serikali itakuja kupata hasara kubwa zaidi kuliko hata hivyo viwanja vyenyewe vilivyopimwa. Kwa hiyo nafikiri kwa mwaka huu mkipewa TAMISEMI, nafikiri mnaweza kufanyia kazi hayo. Lakini jambo lingine ambalo limesisitizwa ni kuhusu hawa watumishi. Kama hawachukuliwi hatua, ndio maana migogoro inaendelea kuzalishwa, sio tu Dodoma na maeneo mengine. Sasa tunafahamu changamoto ipo kwa sababu watumishi hawa wengine wako TAMISEMI, wengine wako ardhi, lakini serikali ni moja na mnafanya kazi pamoja. Watumishi waliozalisha hiyo migogoro wachukuliwe hatua. Na mtakapokuwa mnaleta taarifa hapa bungeni, mtatueleza pia watumishi wangapi walibainika kushiriki kwenye kuwadhulumu hao wananchi na hatua mlizochukua kwao, kwa utaratibu wenu wa kawaida kabisa serikalini wa kuwachukulia hatua. Kwa sababu pia kumhamisha mfanyakazi ile sio adhabu. Sio adhabu. Na ukimhamisha kule anakoenda, anaenda kutumia utaratibu aliotumia hapa na kule anaenda kuzalisha migogoro. Kwa hiyo upande wa TAMISEMI mkishirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, jambo hili lifike mahali kila mtu ajue haki za mtu, haki za ardhi ni haki zake, asidhulumiwe kwa mtu kuwa na cheo ofisini. Kwa hiyo nafikiri mwaka ujao tutakapokuwa tunakutana kwa ajili ya mambo kama haya, tutakuwa sasa na taarifa kutoka upande wa serikali, na naamini kamati yetu itakapokuwa inaleta taarifa tutakuwa na yani taarifa itatokea huko kwenye kamati. Sasa wabunge wasije wakafikiri waziri atasimama hapa kuleta taarifa. Tutataka kusikia kutoka kwenye kamati ikileta hapa kwamba serikali imetueleza mambo haya yamekamilika, kama ambavyo leo hapa kamati zetu zimetueleza namna ambavyo serikali imefanyia kazi maazimio. Kwa hiyo maazimio ya kamati kwenye hoja hii naamini tutayafanyia kazi na mambo yataenda vizuri. Hilo lilikuwa la kwanza. Jambo la pili ambalo halina uhusiano na maazimio, nafikiri mmemsikia hapa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mimi niwapongeze sana kwa hatua ambayo mmeichukua ya kutambua ubunifu wa huyu Mwalimu Yusuf. Nawapongeza kwa sababu hakuwa ametumwa chochote alichokifanya, mimi sijakiona, lakini nawapongeza kwamba amechukua hatua ya kumtambua na pia amechukua hatua ya umemwahidi kwamba utamwalika kuja Dodoma. Ni jambo zito kutambuliwa na wizara, kutambuliwa na waziri, na naamini bunge letu linafuatiliwa, atatambuliwa hata na Mheshimiwa Rais kwa sababu atamuona yuko humu ndani. Kwa hiyo ni jambo kubwa, mimi nawatia moyo. Sasa nawatia moyo kwa maana ya kwamba muendelee kufanya hivyo pia kwa wabunifu wengine ambao wanajitahidi kuendelea kuhakikisha elimu yetu inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana, lakini tupanue wigo kwa wale wabunifu wengine, na naamini hilo liko ndani ya uwezo wenu. Jambo lingine dogo lilizungumzwa hapa la kuhusu, nadhani kuna mbunge alikuwa anachangia kuhusu migambo, namna ambavyo nadhani ni Mheshimiwa Bona, mbunge wa Segerea. Sasa hawa migambo kuna kitambo kimepita kidogo. Nadhani tuipongeze serikali kwa hatua mbalimbali inazozichukua Yako maeneo mbalimbali ambako watu walipata changamoto hapa na pale, lakini tukawaona hawa watu ambao wamefanyiwa hiyo pengine tuite sijui dhuluma ama vipi, wakaitwa na viongozi, kwa hiyo hatua zikachukuliwa. Na mimi nafikiri huo ndio ubinadamu, kwa sababu hata wale mgambo wanaendelea nao kujifunza, wanapoona hivi wanajua jambo hili nililolifanya si zuri, kwa sababu kumfukuza mtu, kumwagia vitu, kukanyaga vitu vyake, we mwambie abebe vitu vyake aende. Kwa sababu hicho chenyewe alichonacho hapo inawezekana amekopa mkopo wa halmashauri, na ndo tunaambiwa huku mikopo hailipiki, kwa sababu huyo alivunjiwa vitu vyake na mambo kama hayo. Kwa hiyo mgambo anaendelea kujifunza na sisi tuendelee kuwafundisha. Lazima wawe na sura ya ubinadamu. Mama akabeba machungwa anakimbizwa, machungwa anamwagika, anayakanyaga, haileti picha nzuri. Lakini serikali inajitahidi kuchukua hatua inapoona mambo kama hayo. Nimeona niliseme hilo. La dogo lingine la pili kutoka mwisho ni lile alilolichangia Mheshimiwa mbunge kuhusu majumbani na watoto wetu pengine kwamba wanachapwa vibao na mambo kama hayo. Sasa isije ikatuma ujumbe kana kwamba bunge linakataza wazazi kuchukua hatua mbalimbali. Sheria tulizotunga wenyewe zinaruhusu marekebisho ya mtoto, lakini si kwa, haijasema kama unamrekebisha kwa kibao ama kwa vipi, lakini imeweka mipaka ya yale marekebisho. Kwa hivyo ni vizuri wazazi tukajielimisha ile mipaka ya kisheria ambayo ipo, lakini sheria zinaruhusu kumrudi mtoto, kumrekebisha mtoto, ila usimsababishie yale maumivu ambayo yanaweza yakamletea yani kuumia mwili wake, sio kwa maana ya maumivu yale ya sijui nielezeje, lakini usimsababishie kama msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Lakini adhabu, sheria zetu zinaruhusu kumpa adhabu mtoto. Unampa adhabu gani? Mipaka imewekwa pale. Kwa hiyo isije ikatuma ujumbe wa namna hiyo, na ndio maana hata ule mwongozo unazungumza kuhusu viboko, lakini umetaja idadi ya viboko. Kwa hiyo hata viboko vinaleta maumivu, lakini lengo lake sio kumuumiza mtoto, lengo lake ni kumrekebisha yule mtoto. Kwa hivyo hata mzazi anatarajiwa atumie mipaka hiyo, sio kwa maana viboko vinne, lakini atumie utaratibu ule ambao sheria umeweka. Na hizi ni sheria za jinai zinasema hivyo, na pia sheria ile ya mtoto inasema hivyo kwamba marekebisho yanatakiwa, lakini usilete marekebisho yale ambayo yatamfanya sasa mtoto aone kama ametwezwa utu wake. Kwa hiyo ni muhimu hilo, nikaona niliseme. La mwisho ni lile ambalo nilisema ningelizungumza, lakini nilikuwa nimeshaligusia, kwa hiyo sitazungumza kwa kirefu, la kuhusu madalali. Madalali waliozungumziwa hapa asubuhi ni wale wanaowanyonya wakulima. Hata kama mtu anafanya kazi yake ya udalali, afanye kazi yake kisheria, lakini pia asimnyonye yule wa upande mwingine, kwa sababu tukisema tu hawa wataondoka hapa katikati, si rahisi kila mkulima akalifikia soko liliko, anauhitaji huyu mtu wa katikati. Kwa hiyo huyu mtu wa katikati ndio tunataka na yeye awe na hiyo sura ya kibinadamu, lakini pia afuate utaratibu, afuate sheria, asimkandamize mkulima. Mkulima apate haki yake, huyu dalali apate haki yake, na yule mnunuzi apate mazao anayoyataka. Nimeona niliweke hivyo ili madalali nisije nikasikia kesho wananitafuta ofisini kwa sababu wameambiwa pengine kwa namna fulani. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kila mmoja wenu kwa namna alivyoshiriki bunge siku ya leo. Asanteni sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.